Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umeona habari zangu za michezo nazitoa mfukoni hivi.
Vipi hali ndugu yangu? Ndugu yangu mpaka nashangaa.
Nitakupa habari ya mzee mmoja.
Ala.
We nikumbushe kabla sijaondoka.
Ndio.
Nimezibeba hivi manake nje kuna mvua kweli kweli hivi tunavyozungumza.
Kweli?
Eneo hili la Kiambu limebarikiwa.
Lakini wewe huwa unyeshewi.
Muthaiga North.
Nishatembea na wewe mara nyingi jamii pale kukinyesha kila mmoja yuko wet, mimi na wewe hatunyeshewi.
Jana umesema anayenyeshewa tunamjua.
Ndio. Ala.
Sasa bwana, we nikumbushe kupe habari za kubeba habari mfukoni. Ewe, hebu mpigie Alfayo Kombo.
Ndio.
Twende Kisii.
Ndio.
Wacha ile sherehe ya kina Manucho ambayo inaendelea.
Naam. Ndio.
Wacha vifijo vya DJ Aimo.
Ndio.
Amedownload hiyo Skiza tune.
Kitambo. Yes.
Alfayo Kombo, hongera kwa kudownload hiyo Skiza tune ya Radio 47.
Alafu kijana anakata simu bwana.
Amekata.
Imagine. Alfayo, bwana Alfayo. Alfayo bwana.
Ngoja. Ngoja, ngoja, alikuwa anataka nimpigie mimi.
Namjaribu tena. Namjaribu tena.
Nimwambie ni line ya studio hiyo. Anafikiri ni
Thank you for calling Combo.
Ndio hiyo.
Tune, dial 1.
anafikiri ni mwenye nyumba Alfayo, vipi baba?
Poa poa Hasani.
Sisi tunakuhongera huku, tumeisikiza vizuri sana Skiza tune ya Radio 47 tukafurahi kweli kweli, maana mji wa Kisii tumeuteka nyara.
Ndio, ndio.
Manucho wanasababisha pale Kisii Polytechnic.
Ndio.
DJ Mo leo hii watakuwa ni leo usiku choma choma leo hii.
Choma choma. Ndio, ndio.
Na wewe umeniambia mashabiki wa Kisii wameanza tafrija, wanasherehekea nini na hata mechi yao dhidi ya Posta haijachezwa kesho bwana?
Mashabiki wa Shabana hasa siku ya leo tukiwa pale katika shule ile ya Kisii Polytechnic tumeona kwamba na lile basi lao wanaendelea kutembea mjini Kisii wakionyesha shamra shamra. Hapo jana tuliweza kuzungumza nao, mashabiki wengi walikuwa wanasema haiwezi kuwa mechi inachezwa hapa nyumbani na wao waweze kuzuiliwa kuingia katika uwanja huu wa Gusii Stadium kwa sababu ni miaka 18 hawajapata fursa ya kucheza, kupata nafasi ya kutazama mpira wa KPL, timu ya nyumbani ambayo ni Tore Bobe Shabana wakicheza nyumbani hapa. Lakini hapa hivi niko na mmoja wa washabiki sugu ambaye jina lake ni Kajeuri, pengine atueleze furaha yake iko vipi hasa mahakama kuwapatia fursa hii.
Asante Hasani, sijui kama unanipata.
Mwanzo mimi nakupata vizuri, jina lako limenifurahisha sana. Kajeuri, usilete ujeuri uwanjani kesho. Unajisikiaje bwana?
Hamna baba, hamna. Sisi nile tuko na ungwana tu, siku zote sisi ni wangwana, ila
Kwa hiyo wale mashabiki waliohusika juzi hao kwa Shabana hao.
mashabiki walikuwa wanangojea hili na wamepata. Sasa ni harakati za kujiandaa kwa shughuli ambayo itakuwa shughuli pevu sana ambayo tumekuwa tukingojea kwa muda wa miaka 18, ambayo sasa kwa hakika tumepata haki baada ya ile mahakama ya sports kuturuhusu tuendelee na nini zetu mpaka ile siku watasikiza.
Na mimi hizo habari sijazipata mimi. Wewe umezipata hizo habari wewe? Nani amekuthibitisha ama mnataka kulazimisha tu muingie uwanjani kesho nyie?
Hamna, hakuna kulazimisha. Sisi ni watu tunapenda sheria na lazima tufuate sheria ya mpira vile ipo. Habari zipo, sijui kama utaziona, lakini kama utaziona basi hivyo utaziona.
Sami Omolo Pamzo amesema amefurahi sana na ingekuwa aibu mechi ya kwanza mnarudi nyumbani msimu huu dhidi ya Posta, ligi mmeanza vizuri kucheza bila mashabiki. Hii itakuwa habari kubwa sana. Unatarajia mashabiki wangapi kufika Gusii kesho?
Kwanza Pamzo alisema ukweli, sababu hakuna vile, kama unakumbuka msimu jana sisi tulicheza away, tulikuwa Homa Bay. Kwa hiyo msimu wote hatukuwa mashabiki wa nyumbani. Kuna wale wenye tunaweza kutravel kwa viwanja vyote kwenda kutazama mpira, lakini wale wa nyumbani hawakuwa na fursa ya kutazama. Lakini sasa kwa takriban kwa kesho tunaweza sema tunatarajia mashabiki takriban 20,000 hivi wakipungua, sababu ile uwanja lazima itabeba mashabiki kama 35,000 hivi kwenda juu.
Na kwa nini wanakuita Kajeuri? Una ujeuri mwingi ama ndio jina tu la nyumbani hilo?
Hamna bana, hilo ni ya ile tu ya kawaida tu, yani ile ya kutafutia unga.
Haya,
Hiyo ni ya utani tu.
Radio 47 inaitakia Tore Bobe kila laheri baba.
Asante babu Hasani, salimia wengine wote, waambie sisi tupo hapo na tumefurahi sana kwa hilo ambalo tumepewa na shirikisho ya kandanda hapa nchini.
Haya, mpe Alfayo Kombo simu tuagane naye. Alfayo.
Haya.
Na Masani, nikikupasha tu kwa kifupi ni kwamba ilikuwa inakadiriwa kwamba timu hii ya Shabana ilikuwa Inakadiria kwamba ingeweza kupata kama shilingi zile 630,000 kwa wale ambao watakuwa wanakuja kuona mechi, hasa hiyo ni siku ya kesho. Na kwa hivyo walikuwa wanaona kwamba wangepata hasara kubwa sana kwa mechi hizo tano za nyumbani ambazo kama wangepata hiyo ban ya kutocheza hapa nyumbani.
Walai Alfayo Kombo, unafanya kazi nzuri sana. Nina mahojiano ambayo umeyafanya karibia dakika 10 na Sami Omolo Pamzo, tutayapeperusha kwenye mikiki ya spoti wikendi hii, na nina imani kwamba utawatia mafunzo mashabiki wa Shabana. Tutaki kuwapoteza viwanjani, muruke kwa amani, msherekee kwa amani, maana mpira una matokeo matatu: kwenda sare, kupoteza na kushinda.
Kabisa.
Haya, sherekea huko na vijana kina Manucho bwana.
Safi kabisa.
Najua nimemsikia Kajanja ama itwa Kajeuri akisema kwamba wanashukuru shirikisho la kandanda nchini.
Kakajeuri.
Nikasema hapo ndio pale tunaposema ukilewa usichati.
Usiteti.
Vipi hali yako lakini?
Wala inafurahisha sana, ndio habari kubwa.
Naam. Ndio.
Hata nilikuwa naandaa habari za saa 1 na hizo Gumzo Pamzo mwenyewe amezungumzia pale uwanjani pao ni kama Old Trafford.
Ndio.
Old Trafford, hebu nikumbushe, nafanya kusahau, kuna kipembe maalum inaitwaje? Stretford End.
Stratford End.
End.
Naam.
Yaani ukifunga bao na uende mbele ya wale mashabiki unaiona mbingu ya saba.
Ndio. Ndio.
Unaelewa?
Trafford pale.
Kina Beckham wakifunga wanakwenda pale, kina Cristiano za mazao, kina Paul Scholes, kina Eric Cantona, wakati anawapiga mashabiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka zile karate Man U na Crystal Palace.
Naam. Ndio.
Sasa Pamzo pia amezungumza, sijui kama tuweza ipata kauli yake. Kuna kipembe kama hicho pale Gusii Stadium cha uwanja huo.
Ala.
Hebu tumsikilize Pamzo anasemaje.
Nimtafute Pamzo manake amekuja Gathoni hapa akaboronga vitu.
Wakacheza kama yeye.
Akacheza kama yeye lakini hapajaribika jambo.
We ni nani?
Fans msimu huu nawataka sana sana sana, na mlijaza kiwanja dhidi ya Ulinzi, ndio tuko home, lakini tulijihisi kama yenyewe tuko away, lakini tulijihisi kama tuko home. So tunawataka sana hiyo kelele hii msimu. Nasikia kuna pali hii stadium yetu, kuna pali inaitwa G6. G6 ukipenduka kidogo, au fans na wahitaji sana hii msimu. Sukumeni team. Safi, thank you.
G6 G6 G6
Ndio. Paitwa OG6 ndo mashabiki ama ndio hiyo end yao?
G6 ndio end yao hiyo inaitwa G6.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunatumai mambo yatakuwa mazuri. Gor Mahia pia wanaanza msimu wao, watacheza na Mathare.
Nimeziona jezi zao.
Umeona wamezindua, zimezungumzwa sana.
Wamezindua. Hey.
Hayo tunaachia wadha. Na yale mabukta yao watu wameyazungumza, wengine wakisema ni ya kuogelea baharini ama nchi kavu.
Naam.
Wao wamekuwa kwenye klabu bingwa bara la Afrika baada ya kutolewa na Al Ahly, wanaanza dhidi ya Mathare.
Naam.
Polisi pia wanaanza msimu wao, walikuwa wakicheza mashirikisho na walitolewa na Zamalek.
Naam. Ndio.
Wataanza wana mvinyo wale Tusker.
Tusker.
Hivi nikiingia studio umeniona nikitoka nje, nilikuwa nazungumza na Cleophas Shimanyula, yeye ni mwenyekiti Kakamega Homeboys.
Naam. Ala. Homeboys. Ndio.
Amenithibitishia, manake sikutaka kwenda hewani na habari ambazo ni half baked.
Kwamba
Hii ni idhaa inayosikilizwa mpaka na wadudu majini.
Ndio.
Cleophas Shimanyula ametangaza rasmi anawania kuwa rais wa shirikisho la soka nchini FKF.
Kwamba ala.
Amenithibitishia mwenyewe. Mbaruku Mwalimu. Hii ni station ya Haiba.
Naam.
Hii ni station ya Haiba.
Ndio.
Na wewe ukiangalia hapa unaona hii.
Toto Shimanyula.
Shimanyula. Umeona nimesave Shimanyula.
Shimanyula nimeona.
Amenithibitishia. Wengine usiangalie ni kina nani wamenipigia.
Naweza waambia ala.
Hawa ni wadhamini. Umeona nani?
Hapa naona niwataje?
Ni wadhamini.
Unajua naona Shimanyula lakini hapo kabla Shimanyula kuna ndugu Munai. Na mimi na wewe tunajua Munai nani. Ndio.
Munai ni lakabu ya Alfayo Kombo.